Na dada yetu ni mchapa kazi, anapiga kazi Tanzania yote, bara lolote. Na dada yetu hatutomuacha, tukikuona wewe tutakuniganiga. Yuko sehemu salama kwa makomando vipenzi, ana ulinzi wote.
Na mimi naingia.
Twende tena, twende tena, twende tena, wewe twende, siyasikia.
Kwa kweli sisi Mashujaa hata icheze ligi ya kuku, sisi tunaisapoti, na Mashujaa ni timu kubwa kwa mkoa wa Kigoma na Tanzania nzima, kwa sababu ni timu ambayo nayoipenda, naiheshimu na inaniheshimisha. Kwa naipenda sana timu yangu ya Mashujaa, wachezaji wako vizuri na ukubwa ni kubwa na inatoa hamasa hata kwa timu zingine. Yaani timu yangu mimi siwezi kusema ni ndogo, yaani timu ni kubwa na ina hamasa kubwa sana kwa bara hili la Tanzania, yani East Africa na dunia nzima huwezi kuipata timu kama ya Mashujaa.
Mmeanza lini kuishabikia Mashujaa?
Sisi bwana tumeanza kuishabikia, nikizungumza kwa staili hii ni wakati imeipanda ligi kuu, lakini tofauti daraja la kwanza, yani kabla hata haijapanda daraja tulikuwa kwa staili tofauti, lakini sio ya kikomando. Lakini ilivyopanda daraja la ligi kuu tukaamua kuingia kama makomando.
Kwa nini kama makomando baada ya ligi?
Baada ya ligi kuu, kwa kweli ile timu ni ya mkoa wa Kigoma, pia ni timu ya Watanganyika na ni timu ya jeshi. Yaani ukizungumzia ni jeshi la Tanzania na ni jeshi la wananchi, na wananchi ndio wa Tanzania, maana kwamba ndio sisi. Kwa hiyo sisi ndio maana tukaingia na idea ya makomando pamoja, kwa sababu siku zote kuna bosi ambao ndo general lazima alindwe, na ndani ya kulindwa anakuwa sehemu salama. Kwa hiyo Mashujaa iko sehemu salama, kila wanapokwenda sisi tuko nao.
Na hii staili yenu ya kushangilia ipi mmeipata wapi? Na hichi kikundi chenu kina watu wangapi?
Sisi hichi kikundi chetu sasa hivi kina watu 7, yani nikizungumza ni idea ya watu wote 7, kwa sababu sio idea ya mtu mmoja, kwa sababu idea ikija tunaipeleka, tunakaa kikao kama kundi, pia tunawashirikisha hata pia na viongozi wetu wa soka letu la hapa Kigoma, pia viongozi wetu wa Mashujaa tunawashirikisha, bana sisi tunataka tufanye hivi, na kweli wanatupa support kwa namna moja ama nyingine.
Na kundi lenu linaitwaje pengine?
Sisi tuna majina mengi sana, lakini kundi TikTok tunajulikana kama Mapigo na Mwendo, yani ni makomando.
Mpo hadi TikTok?
Tupo hadi TikTok. Mapigo na Mwendo pale unatukuta.
Na nani ni admin wa kundi lenu?
Admin wetu yupo kamanda, yuko Urusi huko.
Kamanda wa huyu admin.
Huyu ndo admin.
Kumbe mko hadi TikTok.
Ndio.
Na pengine malengo yenu ni nini katika huu ushabiki wenu? Licha kuisupport team, lakini mna malengo gani?
Tunzo. Tunataka tunzo tu.
Tuzo ya mashabiki bora.
Ibaki Kigoma, isiende sehemu yote.
Mnaambia nini sasa bodi ya ligi ambao ndio waandaji wa hizo tuzo na TFF?
Kikubwa tu waangalie sehemu ambapo pana vibe kweli. Yani sehemu ni hamasa. So wanafanya hamasa wengine, wanaangalia wengine, waangalie sehemu ni hamasa na yani hivyo yani kifu.
Sawa, na kwa upande wenu pengine inakuwa ugumu kiasi gani kuishabikia Mashujaa alafu kuwe na timu mfano Simba na Yanga ambazo zimezoeleka kuwa ndio timu kubwa Tanzania, timu zenye mashabiki wengi. Hasa inapokuja Simba au Yanga hapa ambayo ndio timu ambazo mnazishabikia na Mashujaa inacheza nayo, inakuwa ni ugumu kiasi gani kuisupport Mashujaa?
Sisi hakuna ugumu wote tunaoona kwa sababu yani kitimu Matokeo yanajulikana.
Eti ni kweli?
Yeah.
Una support Mashujaa tu bila Simba wala Yanga?
Yani ni Mashujaa kwenda mbele yani.
Hata awe nani, yani hata kama hapa aje Juve, sisi tupo na Mashujaa yetu.
Hata Madrid.
Yani hata aje hapa, yani sisi ni Mashujaa, Mashujaa.
Na majina yenu sasa nani? Watu wawatambue sasa, maana wanawaona kule makomando makomando. Jina ni nani?
Jina linakwenda kama Dogo Kiduvye.
Kiduvye.
Yeah.
Wewe komando, komando pia Mashujaa.
Mimi naitwa Mahmudu, ila mitandao ya kijamii ni Mood Love.
Mudlove. Huko komando huko Mudlove.
Mimi naitwa Saidi almaarufu Mr Posho kwenye mtandao wa kijamii TikTok, Mr Posho.
Posho, kwa nini posho?
Posho kwa kweli walinipa kwa sababu asilimia kubwa napenda sana kutoa posho hata kwa ndugu zangu. Pia hata kwa Mashujaa, na pia la kuongeza pia sio tuishie kushabikia timu ya Mashujaa. Pia tulikuwa tunataka tuitwe mpaka makomando wa Tanzania, yani tuishabikie mpaka timu ya Tanzania. Yani sisi tukishuka kama ni kwa Mkapa pale, sisi tunakiwasha, tunaipa sapoti timu yetu ya Tanzania pia.
Mashabiki wenzenu wamekuwa wanachangamka sana. Nyie ukiwatazama mkiwa mnashangilia mnakuwa na vibe, lakini mkizungumza mko wapole. Kwa nini hivyo?
Hapana, sisi sio maneno mengi, sisi ni kazi kwenye vibe. Pia ukitukuta, na imani leo umetukuta, lakini tukiwa hatuna vitendea kazi baadhi, lakini sisi vibe letu liko pale pale. Yaani sisi hatuangalii kwamba Simba ina waongeaji. Je, wale waongeaji wanaipa hamasa timu yao au wanasubiria goli likiingia ndio apige picha? Sisi hatupigi picha goli likiingia. Kabla ya goli na kabla ya kuingia uwanjani, sisi tunaipa hamasa timu yetu ya Mashujaa. Sisi sio wapiga picha jukwaani, hapana. Sisi ni washangiliaji, pia kuipa vibe timu yetu. Hata mchezaji akipiga jicho hivi, akidonoa hivi, anakutana tena ni kujegeja tu, lazima akiwashe.
Wenzako wote wana mijegeje, mbona wewe hauna?
Mimi kwa kweli siwezi kuwa na mjegejo, ndio maana hata rais au general wa jeshi huwezi kumkuta ana bastola, hapana.
Kwa hiyo ndo rais wao.
Mimi ndo rais mwenyewe, yani majina yote. Siwezi kuwa na bastola wala bunduki, lazima wenyewe wawe na madude hayo.
Sawa. Komando, hii bunduki yako hii imetoka nchi gani?
Da, yani sijui niseme imetoka Urusi. Hii imetoka Urusi.
Hii imetoka Urusi.
Ya.
Imeugharimu shilingi ngapi mpaka imefika hapa Kigoma?
Da, yani mpaka nafika hapa mimi na pamoja na bosi wangu kama milioni 800 hivi.
Okay.
Ya.
Na hili buti umepewa jeshini huko huko?
Yani ributi huko kwa Urusi vyote yani unavyoviona nilivyokaa hivi. Ni Urusi, ndio maana nikapewa MP. Mimi ni MP wa Mashujaa.
Hebu mulika hapa nani?
Yeah, MP.
Ladi. Wewe ni MP?
Yeah. Umeona?
Sasa MP inachanganyikaje na komando?
Mimi si ndo na mli, mimi ndo yani ndo mimi ndo mlii mkuu.
Okay.
MP wa kikosi chote.
Hiki hapa cha makomando.
Vipensi.
Na pengine msimu huu mnaiona wapi timu yenu? Au mnaambia nini wachezaji wa Mashujaa kwa hii kazi ambayo mnafanya huku nje ya uwanja?
Mimi kwanza nitakusema kwamba hii timu ni ya kwetu na tunaipenda. Hiyo ni timu ya mkoa na pia ni timu ya jeshi. Kwa hiyo na sisi tukachukua hii idea kwa sababu ya nini? Timu ni ya jeshi. Ndio maana sisi ni makomando wa Mashujaa ndani ya mkoa wa Kigoma. Ndio maana pa akija mtu atoki.
Akija mtu atoke.
Hazo kutoka.
Hata Simba hata Yanga.
Na tena nasubiri kwa hamu sana. Nasubiri kwa hamu hapo ndio maana nikaenda kuchukua SMG. Unaiona?
Naiona.
Unaona vizuri?
Hebu Ladi itazame vizuri hii SMG.
Unaiona kwanza SMG? Yaani imejaa ni makombola tu, ni kujegeja goli moja ni umekufa, moja ni kujegeja tu.
Lakini juzi Simba waliwapiga hapa hapa.
Ya, ni moja wapo ya mchezo. Ya, piga bunduki yao moja tukalala chali. Ila tutarudiana tena, tutakutana milima ikutane.
Sawa, kwa kumalizia pengine mna chochote cha kuambia mashabiki wenu?
Sisi kwa kweli kwa mashabiki wetu, kwa sababu sisi ni mashabiki wa timu ya Mashujaa na pia sisi tuna mashabiki wetu ambao wanatupa sapoti, tuzidi kuwakilisha mkoa wetu na kuiwakilisha Tanzania pia na taifa letu la Tanzania. Sisi cha kuzingatia, sisi tunaomba uongozi wa Mashujaa kwa sababu mashabiki wetu wanahitaji sana tuondoke, tusafiri na timu. Kila siku inbox, TikTok kwetu kule mashabiki wanalalamika sana, kwa nini hatuondoki na timu? Kwa nini hatusafiri na timu? Kiukweli mashabiki wetu sisi riziki yetu ni ndogo.
Sisi tunaitegemea timu yetu ya Mashujaa ndio ituangalie kwa jicho la tatu. Maana jicho la kwanza washaangalia, jicho la pili wameshaangalia. Basi angalau hata hilo jicho la tatu watuangalie sisi, twende kuisapoti basi wanapokwenda.
Kila wanapoenda mnataka na nyie muwepo.
Sisi tuwepo.
Okay.
Ndio ombi letu hilo.
Sawa. Lakini naona pia kuna sniper huko. Kuna sniper wa timu. Huo mjegeje wa nyuma, hebu umeona mjegeje?
Hiyo kombora.
Hilo kombora.
Hilo kombora hilo la masafa marefu.
Hilo la masafa marefu. Hilo limebeba nyuklia. Ladi huku kuna sniper hapa naona hizi ndio risasi.
Hizi ndo risasi.
Maana Tanzania sisi huku nchi ya amani hatujazoea kuona hayo mambo hadharani.
Ndo risasi hizi.
Hizi ndio risasi. Na pengine mnamuinda nani hapa?
Hapa tunamuinda timu yoyote ambayo tutakutana nayo, lazima tunaiwinda.
Kwa hiyo yani kwa wote wewe ndo yule mwindaji hodari kabisa.
Mimi hapana, mbona wapo wa kutosha tu, hao wote ni wawindaji, lakini sniper analingana na ujuzi wa mtu, ana ujuzi gani kwa kulenga.
Sasa mbona amekuchagua wewe kuwa sniper?
Ndio maana mimi nalenga, mimi ni sniper. Ndio maana nimepewa bunduki mbili.
Hii ya mbele inaitwaje na hiyo nyuma inaitwaje?
Hizi hapa zote ni bunduki moja, sema hii hapa imeharibika hii.
Okay.
Nimeivaa tu. Imefanya kazi mpaka imechoka.
Sawa. Tusizime mic tuje huko juu. Sawa, tunapanda msijali, leo tupo huko. Huo mziki, unaona mziki wa na kispika kabisa mnacho?
Kila kitu. Hichi hapa kinawazubaisha, wakizubaa afu sisi tunawajegeja.
Okay. Ehe. Ndio. Sawa.